Karibu katika sehemu ya 4 ya hii simulizi inayoitwa Safari ya Kuelekea Makaburi ya Kale. Makaburi ya watu wa kale. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo tayari safari walikuwa kufika hiyo sehemu walikohitajika kwenda kwa ajili ya kufanya research zao. Je, ni nini huko kitaendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J, napatikana Instagram. Andika kwa Kiswahili Uncle J. Walionekana wanafunzi wote wakiwa wamekaa kwenye chumba maalum chenye meza ndefu zilizosheheni vyakula vya kila aina. Walionekana kila mmoja amekaa kwenye kiti chake wakipata chakula kilichokuwepo mahala pale. Nadhani kila mmoja wenu atakifurahia chakula chetu kwa sababu tulikiandaa kulingana na idadi yenu baada tu ya kupokea maombi yenu. Alisikika Asma akizungumza huku akiwa anaendelea kuweka makachumbali na pokocho pokocho mengine ili watu waweze kula. Hakika hiki ni chakula kitamu sana ambacho sikutarajia kukila nikiwa kwenye mazingira kama haya. Madam Salma aliongea akiwa anasogeza glasi ya juisi. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Aliendelea kuwakarimu wageni wake huku akiondoka na kuwaacha wanaendelea kula kwa uhuru. Watu waliendelea kujisevia maana walikuwa wako huru baada ya kuachwa peke yao wale. Wewe mbona hauli? Clara alimuuliza Mwajuma. Hapana, endelea usijali, Mwajuma alijibu huku macho yake yakiwa yanatazama kwenye kona moja ya nyumba. Watu waliendelea kula huku Mwajuma yeye akiwa ametulia akitazama ile kona na hata kula hakutaka kula. Haikufahamika alikuwa anatazama kitu gani, maana kila Clara alipokuwa anajaribu kutazama alikuwa haoni chochote. Basi wakati wanaendelea kula bila kuwa na habari na Mwajuma, lakini hata yeye mwenyewe Mwajuma alikuwa hana habari na wenzie. Mara Mwajuma akapata kuona kama kuna mtu anachungulia. Kama kuna mtu anachungulia na kumuita kwa ishara mkono. Taratibu Mwajuma alinyanyuka na kuwafanya wenzake wabaki wanamtazama bila kujua wapi anakotaka kwenda. Huyu naye anakwenda wapi? Madam Salma aliuliza. Labda anakwenda Mwalimu Kayombo alidakia. Inawezekana. Dereva Liuma naye akaunga mkono. Wanafunzi wakawa hawana tena habari na mwenzao Mwajuma alikuwa anazidi kusonga mbele kwenda kwenye ile kona aliyokuwa anaitazama sana. Clara alimtazama Mwajuma na kugundua kwamba hayuko sawa, maana hata chakula hakuweza kula kwa sababu tangu awekewe kwenye sahani yake hakula kabisa. Taratibu Mwajuma alifika kwenye ile kona, lakini hakufanikiwa kuona kitu, na aliponyanyua macho yake kutazama mbele aliweza kuona kama mtu anakatisha kona inayofuata, na huku nguo zake zikiburuza na sauti ikisikika ikiita jina lake. Mwajuma, njoo uone ulimwengu wako. Sauti ya kunong'ona ilikuwa inasikika masikioni mwa Mwajuma na ilikuwa inasikika kutokea kule ambapo anaona gauni ama nguo likiishia kwenye kona. Mwajuma hatimaye alizidi kufuata ile nguo na kufuata ile sauti iliyokuwa inamuita kila hatua aliyokuwa anaipiga. Wenzake huku walipomtazama hawakufanikiwa kumuona, maana alikuwa ameshakwenda upande wa pili, wakijua ya kwamba anakwenda msalani kujisaidia. Kumbe mwenzao alikuwa anaona mauzauza. Mwajuma alizidi kusonga mbele na kila alipokuwa anazidi kupiga hatua ukawa unaonekana moshi mweupe mwembamba ukitoka sakafuni na kutanda usawa miguu yake na kumfanya zidi kwa kama mtu alielewa. Njoo uone ulimwengu wako Mwajuma, msichana mwelevu. Ile sauti ilizidi kumsemesha na kumfanya Mwajuma azidi kwenda mbele kufuata ile nguo na hiyo sauti. Mwisho Akajikuta akifika kwenye kona ya pili. Nako pia hakuweza kuona mtu zaidi, akaona ile nguo ikitoka nje kabisa ya jengo kwa upande wa pili ama nyuma ya jengo na kumfanya azidi kwenda mbele Mwajuma. Huyu Mwajuma mbona anachelewa kurudi? Alisikika Mwalimu Kayombo akiuliza. Hebu Beni na Clara, nendeni mkamtizame mwenzenu. Madam Salma alidakia. Haraka sana Beni na Clara walisimama na kwenda kula alikokuwa ameelekea Mwajuma. Na walipofika kwenye kona hawakuweza kumuona Mwajuma. Ikawabidi kwanza watazamane usoni kisha wakaendelea na safari yao. Walipofika kona ya pili wakajikuta wakishangaa baada ya kuona kama moshi unaishia kwenye nje ya jengo. Na ndipo walipoanza kuita jina la Mwajuma huku akikimbia kumwahi mwenzao aliyekuwa anatoka nje. Mwajuma na yeye akawa anashuka ngazi kwenda nje kwenye nyasi, na mbele yake sasa kilionekana kile kiumbe chenye ngozi kama magome ya miti kikizidi kumpeleka porini Mwajuma. Mwajuma! Ilisikika sauti ya Clara ikiita kwa sauti. Mwajuma akashtuka na kujikuta akitoka kwenye usingizi mzito sana na kutazama alikokuwa amesimama Clara. Lakini wakati huo alionekana Ben akiruka kupitia kwenye kiukuta kidogo na kwenda kumwahi Mwajuma aliyekuwa anataka kujirusha dirishani, na pale pale kiumbe kile kikapotea na hali ikawa shwari kabisa. Una matatizo gani wewe? Beni alimuuliza Mwajuma. Kuna mtu alikuwa ananiita. Anakuita wapi? Unaona lakini ulipokuwa unataka kwenda? Beni aliuliza akiwa anamuonyesha chini. Mwajuma alipotazama akajikuta akirudi nyuma kwa uoga na kwa hamaki. Lakini hata kabla hajazungumza kitu, Clara alikuja na kumkumbatia huku akimtuliza shoga yake. Hii sehemu sio sehemu salama kwetu, Mwajuma alizungumza akiwa anawatazama wenzake. Una maana gani? Walijikuta wote wawili wakimuuliza swali moja kwa pamoja. Kuna mauzauza mengi na tukizubaa tunaweza tukapoteza maisha ya watu wote hapa. Wewe Mwajuma unazungumza vitu gani wewe? Huo ndo ukweli Beni. Mwajuma aliongea akiwa anataka kwenda walikokuwa wametoka. Ila naombeni msiseme chochote kwa hiki mlichokiona hapa. Sawa. Clara na Beni wakajibu huku wakiongozana kurudi walipokuwa wenzao. Lakini hata kabla hawajafika kona ya mwisho, wakaonekana Mwalimu Kayombo na wanafunzi wengine wa kiume wakija walikokuwa wao. Mbona mmechelewa sana? Mwalimu Kayombo aliuliza. Tumbo kidogo lilikuwa linamsumbua Mwajuma, Beni alijibu huku akiwa kama anamsaidia kutembea Mwajuma. Oh, pole sana. Itakuwa shida nini sasa? Sijala muda mrefu mwalimu. Basi twende ukale hata kidogo, maana hujala kabisa. Hapana, siwezi kula, nitakula baadaye. Mwajuma alikataa na kuongoza kwenda chumbani kwao. Uliona nini? Clara alimuuliza Mwajuma. Kuna mambo mengi ajabu yanaendelea hapa, alisema Mwajuma huku akifungua pazia na kumtazama yule mlinzi. Mlinzi alionekana kuendelea na kazi yake ile ile ya kupiga ardhini na koleo lake. Kwani yule anafanya nini pale? Clara aliendelea kuuliza. Hata sijui, ila kuna maana ya yeye kufanya vile, alijibu huku akifunika pazia. Walikaa kitandani huku kila mmoja akiwa na waza lake, na kubwa sana alilokuwa na waza Mwajuma ni kwamba amejiingiza kwenye kisiwa ambacho huwezi mtu kutoka salama hata siku moja. Hali Alikuwa kama anajua kitakachokwenda kuwakuta, maana alishawahi kuota kwenye ndoto zake huko nyuma. Inahitajika tufanye jambo, la sivyo tutakwisha wote huku na ndugu zetu hawatatuona, hata maiti zetu. Mwajuma alizungumza akiwa anajilaza kitandani. Kitu gani tunatakiwa kufanya? Clara, kutokula vyakula vyao, kutokufuata masharti yao na kutokuamini moja kwa moja kwa kila neno watakaloweza kutueleza. Mbona tushakula kama ndo vile vyote, tutafanyaje sasa? Hapana. Hapo ndipo tulipokosea. Sasa kwa nini hukuniambia na mimi nisile? Kama hukuniamini tukiwa bado hatujaja huku, unadhani ungeniamini pindi ningekwambia usile? Ungenisikia? Ah, Mungu wangu, tumekwisha kwa hiyo. Usijali, kuna njia nyingine ipo, alisema Mwajuma huku akiwa analala na kujifunika shuka lake. Oe, hili sio eneo sio ujue, hili eneo sio kabisa. Beni aliongea akiwa amesimama dirishani. Kwa nini? Nishaanza kuhisi vitu vibaya vimetuzunguka. Ah, we Beni, acha mawazo yako basi. Mawazo mgando hayo. Ndugu yangu, mimi ndio nakwambia hivyo kaka. Hivi unajua Mwajuma alikuwa amekwenda wapi wakati sisi tunakula? Hapana, sijui. Yaani tungechelewa kidogo tu, hata nusu saa robo, sijui nusu sekunde, basi sasa hivi tungekuwa tunafanya utaratibu wa kurudisha maiti mjini. Eh? Kwa nini? Boni aliuliza kwa mshangao na macho akiwa ameyatoa. Mwajuma alikuwa anakwenda kujitupa chini, na tena inavyoonekana sio kwa akili yake. Yaani ilikuwa kama kuna vitu anaviona hivi. Mimi ndio nikawahi kumdaka na kumrudisha. Wewe unaamini hayo mambo? Kwa nini nisiamini? Na wakati nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Hivi mtu anataka kujitupa chini? Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu. Na yeye mwenyewe anasema kwamba kuna mtu alikuwa anamuita. Na kinachonifanya mimi niamini, wakati Mwajuma tunamtafuta, tukiwa njiani kwenye sakafu, tulikuwa tunaona moshi wa ajabu ambao ulikuwa hata hujulikani ni wapi ulikokuwa unatokea. Na mbaya zaidi, kila tulipokuwa tunazidi kuusogelea ndivyo ulivyokuwa unazidi kupotea. Na hata Mwajuma mwenyewe alikuwa amezungukwa na huo moshi miguuni, na taratibu ulikuwa unampanda kwenye mwili wake. Beni aliongea kwa msisitizo huku akiwa anamtazama Boni. Kama ndivyo basi hilo ni tatizo mzee baba. Tena sio dogo. Inatakiwa kuchukua hatua ngumu sana. Unadhani tutafanya nini? Hata sijui, alisema Beni huku akinyanyuka na kwenda dirishani kuchungulia. Hey, kwani yule mlinzi ana biashara gani pale? Beni aliuliza kwa mshangao huku akiwa amesimama dirishani na kumfanya mwenzake aje kutazama na yeye. Hata sijui yese, Boni alijibu akiwa anashangaa na yeye. Usiku sasa ulianza kukamata nafasi yake, na kale kamvua kalikokuwa kananyesha na kenyewe kakakata na kufanya kaubaridi kazidi kutanda na ukungu pia. Giza lilizidi na upepo ulianza kuvuma kwa nguvu na kasi kiasi ya kwamba hadi madirisha yakawa yanatikisika kuashiria kwamba upepo ulikuwa ni mzito sana. Bahati nzuri ni kwamba ile nyumba ilikuwa imewekewa madirisha na vioo. Ilikuwa imewekewa madirisha na vioo na wakoloni enzi hizo wakati wanayejenga. Upepo ulizidi kuwa mkubwa, na wakati huo Mwajuma alionekana kuvuta kiti na kukaa dirishani akitazama nje. Alikuwa anaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye lile eneo, na ukungu nao ulikuwa unazidi kutaradadi mpaka ikafikia akawa anafuta kwa kitambaa kioo ili apate kuona nje. Kilichokuwa kinamshangaza zaidi ni kumwona yule mlinzi akiendelea kuhangaika na koleo lake kwenye lile geti. Kuna maisha mengine kwenye hii himaya, na inavyoonekana hata sisi tumepotea, na ndio maana tumefanikiwa kuona huu mji. Mwajuma alibaki kujisemea yeye mwenyewe.
Mwajuma alipotazama kitandani, wenzake walikuwa wamekwisha lala na kuota ndoto nyingi mpaka za kwao huko kijijini. Mwajuma alisimama na kwenda kitandani, kisha akamfunika vizuri Clara kutokana na baridi. Na ile anamalizia kumfunika, mara kahisi kama kuna mtu amesimama nyuma yake. Mwajuma alitulia huku akijiuliza ni kitu gani kipo nyuma yangu. Ndipo taratibu alianza kusikia kama mtu anahema, na kabla hajasema chochote akasikia mtu anazungumza, na alikuwa ni mwanamke. Mwajuma Abdalla. Alisikia akiitwa jina lake Mwajuma. Mwajuma aligeuka, lakini hakuweza kuona mtu yeyote mle chumbani. Sasa ikabidi ageuke kwenye kila kona, lakini pia hakuweza kuona chochote. Zaidi alianza kusikia kama mtu akicheka na sauti ya kiti kudhihirisha kilikuwa kimekaliwa. Haraka Mwajuma akakaza macho yake kutazama kwenye kiti, lakini hakuona kitu chochote. Zaidi aliona kiti kimebonyea kuonyesha kwamba kuna mtu amekaa. Mwajuma, huwezi ukaniona kwa macho yako ya kawaida, ila ukiamua kuniona na kunifahamu, basi utaweza kuniona. Mwanamke huyo asionekana, ilisikika sauti yake ikizungumza. Wewe ni nani? Na unahitaji nini? Unahitaji kunijua mimi ni nani? Ndiyo, na ndio maana nimekuuliza wewe ni nani? Unaonekana ni msichana unayejiamini sana. Napenda sana wasichana kama wewe, kwa sababu ndio watu tunaohitaji kwenye himaya yetu ya Medi Historical Site. Wakati huyo mwanamke asiyeonekana akizungumza, huku nako Mwajuma akawa anatazama saa yake ili apate kujua ni saa ngapi. Lakini pia akaja kugundua kitu, na hiyo yote ni baada ya kuona kama miguu ya mtu yule kwenye kioo cha kwenye saa. Alipoitazama saa kwa umakini akaja kugundua ilikuwa inaakisi kutokea usawa wa kiti kilichokuwa mbele yake. Na ndipo alipokuja kugundua kwamba kumbe mwanamke huyo ukihitaji kumuona lazima utumie kioo. Usipate tabu sana Mwajuma. Ilisikika ile sauti, kisha akajitokeza mwanamke mmoja mrefu alikuwa amevaa gauni refu jekundu, huku akiwa anamtazama Mwajuma usoni kwa kujiamini. Alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kiarabu na alikuwa amependeza kwa kujiremba, na huku usoni alikuwa amejipaka rangi ya midomo nyekundu iliyomkubali. Unaweza kusema kwamba alibusu baruti ama alichinja kuku kwa meno. Walibaki wakitazamana bila kuzungumza kitu chochote, na kila mmoja alikuwa akimshangaa mwenzake, maana walikuwa kama wameshtukizana. Kinachokusaidia wewe Mwajuma ni kwamba una nguvu za asili ndani ya mwili wako, na ndio maana umekuwa kinga kwa wenzako. Ha? Bado sijajua unahitaji nini mahali hapa. Mimi ndiye nilitakiwa kukuuliza wewe unahitaji nini, ama wewe na wenzako mnahitaji nini mahali hapa? Tumekuja kwa ajili ya kufanya research na kujifunza juu ya makaburi ya watu wa kale waliozikwa kwenye ile eneo. Wow. Karibu sana, alisema yule mwanamke, kisha akapotea na kumfanya Mwajuma atulie kujiuliza. Kumbe wakati huo huo kitandani Clara alikuwa ameshtuka kutoka usingizini na kubaki akimshangaa Mwajuma aliyekuwa anaongea ongea peke yake. Wewe Mwajuma unaongea na nani? Nipo tu nawaza jambo fulani. Hulali? Hivi unajua sasa ni saa ngapi? Ni saa 9 kasoro. Mwajuma alijibu akiwa anatazama tena saa yake na kugundua ya kwamba mwanamke yule bado yupo kwenye kiti. Njoo lale bwana, usiku sasa ujue. Clara aliongea huku akigeukia upande wa pili, kisha usingizi ukamkamata tena. Mna kazi ya kufanya ziada. Mna kazi ya kufanya. Yule mwanamke alizungumza tena na kumfanya Mwajuma ageuke kumtazama, na alifanikiwa kumuona amekaa kwenye kiti. Unadhani Mtatuweza? Hakuna mwanadamu aliyewahi kushinda kwenye hii himaya. Sawa, Mwajuma alijibu akiwa anakwenda kupanda kitandani. Usiku mwema. Yule mwanamke aliaga huku akipotea na pazia zikaonekana kupepea hewani na kwa ubaridi kikazidi. Mwajuma alitulia kutazama kila kona ya chumba, kisha akaanza kusoma dua alizokuwa anazijua yeye, na mwisho akalala ili apate kupumzika vyema. Ila mimi nilisema hivi, kuna muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Dula alisikika akizungumza huku akiwa anapanda kitandani. Unadhani muda gani huo unaozungumzia wewe? Erasto aliuliza akiwa anamtazama Dula. Muda tu wa kwanza research. Hivi unajua ile eneo haliko sawa? Au haujagundua hilo swala? Nimegundua. Lakini tutafanya nini? Na tumeshafika. Maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Kuyaoga? Ndio. Tutayaoga sasa. Dula wakati anajibu, mara wakisikia kama mtu anagonga mlango. Nani huyo? Erasto aliuliza. Sijui. Nenda kamsikilize. Una wazimu nini? Shida nini sasa? Nenda wewe. Dula alijibu akiwa bado anatazamana na wenzake. Taratibu Erasto alinyanyuka huku akiwa anamtazama Dula na kushuka kitandani. Taratibu alianza kupiga hatua kuelekea mlangoni kwenda kuufungua mlango. Wakati Erasto anapiga hatua, mlango na wenyewe ulikuwa unaendelea kugongwa kwa nguvu, na muda huo huo Dula alikuwa akimchungulia kwa nyuma kuona kama kuna kitu kitatokea. Kuwa mwangalifu kaka. Ungekuja wewe basi. Mbona nitie uoga? Erasto alifika mlangoni na kuufungua, lakini hakumkuta mtu zaidi. Alikuta hewa na nyumba ikiwa kimya, kuashiria kwamba watu wote walikuwa wamelala. Oya, nani huyo? Hakuna mtu, Erasto alijibu akiwa amemgeukia Dula. Wakati Erasto anamtazama Dula, mara akahisi kama kuna mtu anapita kwenye korido kwa kasi ya ajabu sana. Na ile aseme ageuke kutazama, hakuona kitu zaidi, akaona tu kama mtu anamalizia kukata kona ya mwisho. Erasto alishangaa. Wa nini huko? Maajabu haya ndugu yangu. Sasa mbona useme umeona nini? Hapana, huu mji sio mzuri. Maana sio kwa kasi ile niliyoiona pale nje. Kasi? Kasi ya nini? Mtu ampita kama treni ya umeme. Utakuwa unaota huku ukiwa macho. Dula alijibu akiwa anajifunika shuka lake. Sawa, ulete tu ubishi, ili utajua hujui siku utakaposhuhudia kwa macho yako. Erasto alizungumza akiwa na yeye anajifunika shuka. Usiku ulinzi ukiwa mzito na watu walikuwa wamelala, lakini huko nje yule mlinzi alikuwa akiendelea na kazi yake ile ile ya kupiga koleo chini. Yaani alikuwa hapumziki hata kidogo. Kila muda alikuwa akipiga hapa mara pale, ahame hapa mara tu mbili, kisha apige tena. Na akimaliza narudi alikokuwa mwanzo. Na hakuwa anafanya vile vile, na hiyo ndio ikawa kazi yake mara hapo. Ukungu ulizidi kutanda kuzunguka yale mazingira, na hata mijengo iliyokuwa mahala pale na yenyewe yakawa hayaonekani vizuri kutokana na ukungu uliokuwepo usiku huo. Zikaanza sasa kusikika kelele za wadudu wa ajabu ajabu, sambamba na kelele za watu waliokuwa wanalia kuomba msaada ya kwamba wamefungiwa mahali kwa muda mrefu na wanahitaji kutoka nje. Hiyo yote ni baada ya kuchoka kuvumilia mateso ya huko walikokuwa wamefungiwa. Zilikuwa ni kelele za maana, na kama ikitokea ukiwa macho ama bado hujalala, basi huwezi kulala kwa sababu ya hizo kelele. Na watu walikuwa wakisikika walikuwa ni wengi mno, na haikufahamika zilikuwa zinatokea upande gani hizo kelele, lakini zilikuwa zikisambaa eneo zima la ule mji, na wanakuambia kila siku inapofika usiku majira hayo, basi lazima zitasikika hizo kelele.
Cheni jamani, nahitaji kurudi nyumbani. Niache, niache, ananiua, ananiua. Kelele zilikuwa zikiendelea kulindima kwenye anga ya huo mji, na huku vikisikika vishindo kama kuna vitu vilikuwa vinadondoshwa. Na vilikuwa sio vitu tu, bali vilikuwa ni vitu vyenye uzito wa hali ya juu, na muda mwingine vikawa vinasababisha hata ardhi itetemeke. Kelele ziliendelea na vishindo vyenyewe viliendelea na kufanya ule mji uwe umechangamka. Na wakati hizo kelele zinaendelea, huko kwenye paa ya ile nyumba waliokuwa wamefikia wakina Mwajuma, kulikuwa na kundi kubwa la bundi lilikuwa limetapakaa, huku akilia kwa kupokezana. Paa zima ilikuwa limetapakaa bundi kiasi ya kwamba mtu ukisema utazame huwezi kuona hata bati ama vigae walivyokuwa wamewesekea. Bundi waliendelea kulia huku akirukaruka huku na huko kwenye lile paa. Na wakati huo wanafunzi walikuwa wamelala, na wengi walionekana kama wanaweweseka kutokana na ndoto mbaya walizokuwa wanaota usiku huo. Chumbani kwa Mwajuma ambapo na Clara yupo, alionekana Clara kuweweseka zaidi kuliko hata Mwajuma, lakini ghafla Mwajuma alionekana kushtuka na kukaa kitako kitandani. Ndoto gani? Mwajuma alijiuliza huku akiwa anatokwa na kijasho chembamba licha ya kuwa kuna baridi. Niache, sitaki kwenda huko, alisikika Clara akiweweseka kitandani na kumfanya Mwajuma mtazame huku akiwa anamshangaa. Hii nyumba nzito sana hii, Mwajuma alizungumza akiwa anajinyanyua kitandani na kwenda kusimama dirishani. Alifungua pazia na kutazama nje, na jicho lake moja kwa moja likakwenda kutoka yule mlinzi aliyekuwa anaendelea na ile kazi yake ile ile. Ina maana achoki huyu au? Na kama achoki inamaanisha sio binadamu, si ndio? Mwajuma alibaki anajiuliza maswali na macho yake yakiwa kwa mlinzi. Wakati anapepesa macho yake, mara akahisi kama kuna ndege wanarukaruka angani. Na alipotazama akamwona ndege mmoja akiruka na kwenda kutua juu ya mti uliokuwa mbele ya ile nyumba waliokuwemo wao. Mwajuma alipotazama kwa umakini akaja kugundua ya kwamba ni bundi. Akajikuta akitazamana naye huku akiwa mwenye mashaka na huyo bundi. Baada ya muda yule bundi akaruka, na ile anaruka tu, mara Mwajuma akasikia kelele za mabundi wengi wakiruka kutoka juu ya paa ya nyumba waliokuwemo wao. Alitoa macho yake ili kuona vizuri, ndipo alipoweza kuona kundi kubwa la bundi wakiruka angani kwenda kwenye msitu mnene uliokuwa karibu na ule mji. Hizi sio dalili njema hizi. Mwajuma, alisikika Clara akiita huku akikurupuka kutoka usingizini. Wewe kuna nini? Mwajuma alimuuliza Clara huku akifunika pazia na kurudi kusimama kitandani. Ulichokisema inawezekana ikawa kweli. Kwa nini? Nimeota ndoto mbaya sana. Wote tumeuawa kwenye huu mji. Hakuna hata mmoja aliyepona. Lakini hiyo ni ndoto tu, Mwajuma alijibu huku akiwa anakaa kitandani. Ni ndoto tu? Ndio. Wewe ulisemaje? Si nilikueleza awali. Ulijibu nini? Clara hakuwa na swali baada ya kuulizwa hivyo na Mwajuma, maana alijua alichokuwa na mjibu kipindi anaambiwa habari za Medi Historical Site kwa kupitia ndoto za Mwajuma. Wakiwa wanatazamana, mara mlango ukagongwa na wakajikuta wote wawili wakitazama mlango kuisikia sauti ya Madam Salma ikawaita. Madam Salma huyo? Usiku huu anataka nini? Hata sijui. Twende tukamsikilize. Mwajuma alizungumza huku akinyanyuka kutoka kitandani na nyuma yake akifuatwa na Clara. Walipofika mlangoni, walifungua mlango na hapakuwa na mtu. Ili watazame kulia, wakakutana na michirizi ya damu sakafuni. Ikawabidi sasa waanze kuifuata michirizi ya damu kutoka kulia kwenda kushoto. Na ndipo walipofikishwa macho yao kwenye kona ya korido, wakaona kama kuna mtu aliyevaa nguo nyeusi kiburuza mtu aliyekuwa amevujwa na damu mwilini mwake. He!
We Mwajuma, unataka kwenda wapi? Clara aliuliza akiwa anamzuia mwenzake asiende. Ngoja tukaangalie. Mwajuma ni hatari. Unaogopa nini? Tutakufa. Niamini mimi, twende tuone mwisho wake. Huku wakirudisha mlango wa chumba chao na kuanza kufuata damu kwenda kule walikokuwa wameona mtu yule akiburuzwa. Walipofika kwenye kona, wakaona tena jamaa akiishia kwenye kona nyingine, huku michirizi ya damu ikiwa inaendelea kujichora kwenye sakafu. Walisimama na kutazamana huku wakiwa wanaulizana maswali, maana waliona kama ni safari ndefu isiyokuwa na mwisho. Tutakwenda mpaka wapi Mwajuma? Turudi, Mwajuma alijibu huku akigeuka. Walipogeuka tu wakamwona tena yule mtu akiburuza mwili wa mtu na damu zikitapakaa sakafuni. Kile kitendo kiliwashangaza sana kina Mwajuma, na wakajikuta wanashangaa kutazama tena upande wa pili kule walipokuwa wanamfuatilia, na wakakuta mtu yule yule akifanya hivyo. Sasa wakabaki wamebaki na butwa na macho yamewatoka, wasijue nini wafanye, maana kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana kwa upande wao. Yaani mtu mmoja awe anaonekana mara mbili mbili, tena kwa pande mbili tofauti. Hata ningekuwa mimi ningebaki na mshangao na nisijue wapi pa kwenda, maana ni ajabu na hatari mno. Mwajuma alimshika mkono Clara, kisha kaanza kupiga naye hatua kwenda kwenye chumba chao, huku akiwa anatazama zile damu zilizokuwa sakafuni. Walipofika kwenye mlango wao, wakausukuma na kuingia, ila wanaufunga tu, mara akaanza kusikia vishindo vizito na tetemeko la ardhi likasikika. Walitulia wote wawili, huku wakiwa wameuegemea mlango kwa migongo yao. Mara wakaanza sasa kusikia sauti za watu wanapiga kelele kuhitaji msaada. Wakina nani hao? Clara aliuliza huku akiwa anamtumbulia macho Mwajuma. Hata sifahamu, Mwajuma alijibu akiwa anatega sikio vizuri. Kelele zilizidi kuwafikia na zilizidi kusikika kwa ukaribu kabisa hadi mioyo yao ikaanza kwenda kasi kuashiria kwamba wapo kwenye wakati mgumu mno. Oya, hizo kelele za nini mazee? Beni alimuuliza mwenzake aliyekuwa hajalala anacheza game huku ameweka headphone masikioni mwake. Boni hakusikia kutokana na mziki aliokuwa anausikiliza. Ilibidi sasa Beni amtandike kibao cha mguuni na kumfanya Boni ashtuke huku akitoa headphone na kumtazama mwenzie. We bwana, kuna nini bwana? Si ulikuwa umelala wewe? Oya Boni, unasikia hizo kelele? Kelele? Kelele za nini? Hebu sikiliza kwa makini utasikia. Wote wakawa wako kimya na kutega masikio yao vyema, na ndipo walipoanza kusikia sauti za watu wakilia na kuomba msaada. Wakina nani hao? Hata mimi nimejikuta nikizisikia baada ya kuamka. Mbona huu mji hauishiwi vituko? Hebu ngoja kwanza. Huku Beni akinyanyuka kutoka kitandani na kwenda dirishani. Mwanaume akafunua pazia na kujikuta akishangaa baada ya kumwona mlinzi akiendelea na shughuli yake. Hivi huyu jamaa anapumzika saa ngapi? Beni alijiuliza akiwa anatazama nje kupita dirishani. Mwishowe akaamua kufunika pazia kisha karudi kitandani na kukaa kitako bila kuzungumza chochote. Kaka, kesho asubuhi tunatakiwa kuuliza hizi kelele zinatoka wapi. Utamuuliza nani sasa? Si wenyeji wetu ama? Hebu tukae kwanza wewe. Naam. Chumbani kwa dereva wa Costa ama gari walioitumia kina Mwajuma kusafiria, Bwana Liuma alionekana kukaa kitandani, na yote hiyo ni baada ya kushindwa kulala kabisa kutokana na ndoto za kutisha zilizokuwa zikimwandama kila mara. Hii hali haijawahi nitokea kwenye maisha yangu. Ndio mara ya kwanza. Yaani ndoto moja inajirudia kila ninapolala. Dereva Liuma alitulia na kushtuliwa na kishindo kizito kilichomfanya nyanyuke kitandani kwenda dirishani kuchungulia. Kwa kuwa chumba chake kilikuwa kipo upande wa nyuma ya nyumba, aliweza kuona mazingira yale ya ile nyumba kwa nyuma. Alitazama kwa umakini nje, lakini alipotaka kufunika pazia akahisi kama kuna watu wanazungumza.
Haraka akafunua tena pazia vizuri na kutazama chini. Ndipo alipoweza kuona kundi kubwa la watu waliokuwa wamevaa nguo nyeusi wakiwa wametengeneza duara, huku wameshikana mikono na mmoja wao akiwa anazungumza na wengine wote wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini. Hawa kina nani? Na kwa nini wakutane usiku wa manane kiasi hiki? Dereva Liuma alijiuliza huku akiwa anaendelea kuwatazama. Walikuwa wakizungumza lugha ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa anaifahamu, kwa sababu maneno yalikuwa hayaendani na lugha ya Kiswahili. Lakini alipotega sikio vizuri akaja kugundua ni lugha inayotumiwa sana sana na wachawi wale wa makonki makonki kabisa. Wakati anaendelea kutazama, mara yule aliyekuwa anaonekana kiongozi akazungumza. Akanyanyua uso wake kutazama juu, na ndipo hapo alipogonganisha macho yao. Dereva Liuma akawa amemuona usoni yule mwanamama, na mwanamama naye akawa amemuona dereva Liuma. Haraka sana dereva Liuma akafunika pazia, lakini ile anageuka nyuma akakutana naye amesimama huku anamtazama kwa macho makali na uso mkavu kweli kweli. Umeona nini? Sijaona kitu, Dereva Liuma alijibu huku akiwa anatetemeka kwa uoga. Yule mwanamama alimtazama dereva yule kuanzia juu mpaka chini, kisha akamsogelea na kuanza kumnusa huku akimzunguka hadi aliporudi tena mbele yake. Kitakachokuacha salama ni kufunga mdomo wako, lakini kinyume na hapo, jiandae kwa maumivu, alisema mwanamama yule, kisha akapotea kimazingara. Dereva Liuma alijikuta kihamaki na kutokuamini alichokiona muda mfupi uliopita. Kulala tena kutamani, na muda wote alikuwa akiomba Mungu pakuche mapema ili aondoke kwenye huo mji, maana mambo yalishaanza kuwa makubwa na mabaya na mazito kweli kweli. Hili tatizo sasa, Dereva Liuma alijisemea huku akikaa kitandani. Naam. Asubuhi iliingia na kila mmoja alionekana kufurahia, kwa sababu mambo yaliyokuwa yanatokea usiku yalikuwa ni hatari mtupu. Walionekana wote wakiwa wanamaliza kupata kifungua kinywa kilichokuwa kimeandaliwa na wenyeji wao. Jamani, nadhani huu ndio muda mwafaka wa kwenda kutembelea makaburi ili muweze kuona na kupata historia ya mashujaa waliozikwa kwenye ile eneo, alisikika Asma akizungumza huku akiwa anaondoa vyombo. Hivi Mwajuma yuko wapi? Alisikika Madam Salma akiuliza baada ya kumaliza kunywa chai. Aliniambia hajisikii kula, alijibu Clara. He? Jana hakula na leo tena sile. Au anataka kutupa lawama sisi? Hapana madam, jana alikula mandazi aliyobeba kutoka kwao. Nadhani ndio atakayokula asubuhi hii. Kwamba sisi hatukubeba vyakula ama? Huo sasa si uro wako tu. Nenda kale vyakula ulivyobeba. Alisikika Dula akizungumza kwa sauti chini chini huku akimchungulia Madam Salma. Haya, nenda kamwite ili tuanze safari ya kwenda kwenye makaburi. Sawa, Clara alijibu huku akiondoka zake. Baada ya muda, wanafunzi wote walikuwa wako nje ya nyumba waliokuwa wamefikia, na kila mmoja sasa akiwa ndio anayaona mazingira ya ule mji kwa uzuri zaidi. Alionekana dereva Liuma hana raha, na muda mwingi alikuwa ni mtu mwenye mawazo, na alionekana kama anataka kuzungumza kitu lakini anashindwa na kuamua kujikaza ili mambo yasije kumharibikia. Alitamani hata kuwaambia yeye arudi mjini, wakimaliza mambo yao atawafuata, lakini alishindwa, maana wangemuuliza kwa nini ameamua kuondoka. Hivyo asingeweza kuwapa jibu lenye kueleweka. Walianza sasa kutembea kuelekea kwenye msitu ambayo inasadikiwa katikati yake kuna uwanja wa makaburi ya watu wa kale ambao wengi wao ni mashujaa waliowahi kufanya mambo makubwa kwenye nchi yao. Kila mtu alikuwa anafurahia mandhari ya huo msitu, maana ulikuwa umetulia kweli kweli, na ile hali ya ubaridi, huku ukungu ukiwa unazidi kuchombeza uzuri wa miti na ule urangi wa ukijani unaopatikana kwenye majani pamoja na nyasi zilizokuwa zimeota kama zimepandwa kwa mstari. Walikuwa wakitembea huku Asma na mwenzake wa kiume aliyefahamika kwa jina la Chugu walikuwa wakiendelea kuelekeza historia ya hilo eneo na historia ya misitu na majengo ya hilo eneo. Walikuwa wanasikiliza, lakini kila mmoja kichwani mwake alikuwa anafikiria kilichotokea usiku. Wachache waliolala fofofo hawakujua kilichokuwa kinaendelea usiku huo kwenye lile eneo, japo waliota na wao ndoto za kutisha. Waliendelea kusonga mbele huku wakiendelea kupewa historia ya hilo eneo, na kila mmoja alionekana kabisa kufurahia historia waliokuwa wanapewa. Kuna baadhi walikuwa wanaandika kwenye notebook zao, na wengine walikuwa na rekodi video, na wengine walikuwa wanapiga picha, ili mradi tu uwe na kumbukumbu na vitu vya kumtambishia mwenzio kwenye ripoti yako. Huko nyuma, wakati wanatoka kwenye ile nyumba waliokuwa wamelala jana, waliweza kumwona yule mlinzi amekaa na ile kazi yake aliyokuwa anafanya usiku kucha akiwa ameacha na koleo lake akiwa ameliweka pembeni, huku likiwa limetapakaa damu. Na huyo mlinzi mwenyewe alikuwa amelala hajitambui kwenye kiti alichokuwa amekalia, na alikuwa akikoroma, utasema ulikuwa ni usiku mnene, kumbe ndio kwanza kulikuwa kumekucha. Usiku kucha alikuwa hajalala, akiendelea kupiga piga koleo lake chini ya ardhi. Na siku ilipopambazuka ndipo yeye alipopata nafasi ya kulala. Na hiyo ilikuwa inaonyesha ya kwamba wale wafu waliokuwa wanasumbua sumbua usiku kutaka kutoka ardhini huwa hawatoki mchana, ni usiku tu pekee. Hivi nyie usiku mlilala kweli? Dula alimuuliza Shu aliyekuwa anaandika kwenye notebook yake. Aise, usiku ulikuwa ni mrefu, japo tulichola kulala. Nilijua ni sisi tu. Alafu zile kelele zilikuwa ni za kina nani? Shu aliuliza huku akiwa anamtazama Dula. Najua basi, hata sisi tulikuwa tunazisikia kelele bila kujua ni ya kina nani. Huu mji unaonekana ni mzito eh? Hebu nanyi twendeni mbele huko. Mmekalia umbea tu. Alisikika Madam Sala akiwataka kina Dula watembee. Madam, na wewe unataka kusema nini? Basi yaishe madam ka. Dula aliingilia kati na kumvuta mkono Shu ili waondoke. Jamani, hapa ndipo alipozikwa shujaa wa kwanza kabisa kwenye vita dhidi ya mkoloni kwa miaka hiyo. Inasemekana maiti yake ilikaa takriban miezi 3 bila kuzikwa na haikuoza wala hata haikuliwa na wadudu. Na ndipo walipokuja kupata wazo la kuzika wafu wao kwa kuwafukia chini ya ardhi. Alisikika Asma akitoa maelekezo mbele ya kaburi lililokuwa mbele yao. Lilikuwa ni kaburi kubwa kiasi na lilikuwa limetengwa peke yake ukilinganisha na makaburi mengine yaliyokuwa yanaonekana kwenye lile eneo. Kama mnavyoona hapo, jina lake alifahamika kama Mkunguda Sialibaki Adungo. Inasadikiwa kwamba aliishi miaka 120 na aliuawa kwa sumu aliyopewa na mdogo wake ambaye baadaye alikuja kurithi kiti cha ufalme. Kumbe masnitch walianza tangu zamani eh? Beni aliropoka na kuwafanya wenzake wacheke. Mnacheka nini badala ya kujifunza? Madam Salma aliwaka. Madam naye anaga dogo, kila muda anataka tunune tu. Clara aliongea sauti ya chini chini. Na alipozikwa inasadikika kwamba mkewe na yeye alijiua kwa kudai kwamba hawezi kuishi bila mume wake, na kaburi lake ndio liko pale. Asma aliongea huku akionyesha kwa kidole kaburi lililokuwa pembeni yao. Walihama na kwenda kwenye kaburi waliloambiwa ni la mke wa huyo kiongozi aliyeuawa na mdogo wake. Waliendelea kufanya utalii huku wakiendelea kupata somo na kuchukua vitu muhimu ambavyo wao waliona vitawafaa. Walifika hadi eneo moja, eneo ambako kulikuwa kuna makaburi mengi ya watoto wadogo, na kulitulia sana hapo. Na kwa sababu ulikuwa umeshapita mchana, iliwabidi wapumzike hapo ili wapate kuletewa chakula cha mchana wale wakiwa hapo. Kweli hata hawakukaa sana, chakula kikaletwa. Kililetwa na wahudumu wengine wanaopatikana kwenye huo mji na watu wakaanza kula. Lakini Mwajuma kama kawaida akatoa maandazi yake na kuanza kula, maana hakutaka kabisa kula vyakula vyao, na haikufahamika ni kwa nini.
Wakiwa wamekaa wanakula huku akiendelea kupiga stori, kilionekana kile kiumbe cha ajabu chenye mwili wa magome ya miti kikimtazama Mwajuma usoni kwa muda mrefu. Mwajuma alikuwa hana habari kama kuna kiumbe kinamtazama, lakini ghafla akahisi kama kuna majani yanacheza cheza. Akaacha kula ndazi na kubaki akitazama kwa makini kwenye majani, na ndipo alipoweza kukiona kile kiumbe kikimtazama. Mwajuma, alisikika Dula akimwita Mwajuma. Kuna kitu hakipo sawa, Mwajuma alijibu, lakini macho yake yakiwa kwenye kile kiumbe. Kuna nini? Nahisi hatari inatusogelea kadiri tunavyozidi kuendelea kukaa huko. Alafu na mimi nitaka nizungumze swala hilo hilo. Ngoja kwanza. Akiwa ananyanyuka na kutaka kwenda kwenye kile kiumbe, alipiga hatua tatu, lakini alijikuta akishikwa bega na Asma huku akimzuia. Mbona hutaki kula chakula chetu? Sijisikii kula. Oho, pole sana, unaumwa? Hapana, niko sawa, ila sijisikii hamu ya kula. Sawa basi, nenda kakae pale. Huruhusiwi kutembea tembea mahali hapa. Mwajuma alimtazama kwanza Asma, kisha karudi kukaa mahala alipokuwa amemwacha Dula. Kuna nini Mwajuma? Kuna viumbe vya ajabu vinatufuatilia. Unasema? Inatubidi tuwe makini, la sivyo kuna baya kubwa litatukuta. Wewe unanichanganya ujue. Hebu tulia kwanza, kuna kitu nahitaji kukifanya, alisema Mwajuma huku akiwa anatazama kule ambapo kiumbe kile kipo. Walipomaliza kula, watu wote wakaanza safari ya kuendelea na utalii wao, huku historia ikiendelea kutolewa kwa wanafunzi. Hakika ilikuwa ni historia ya ajabu na kila mwanafunzi alikuwa akistajabishwa na historia ya eneo hilo. Waliendelea kulandalanda kwenye uwanja wa makaburi ya watu wa kale, na kiukweli ilikuwa ni eneo kubwa, na ndio maana lilikuwa linastajabisha kila watu walipokuwa wanaliona. Hakuna eneo la makaburi duniani kote linalofikia ukubwa wa hilo eneo linalopatikana kwenye huo mji wa Medi Historical Site. Makaburi yenyewe yalikuwa ya watu wa kale, lakini cha ajabu yalikuwa masafi na imara, utasema ni watu waliozikwa miaka hivi karibuni kwa jinsi yalivyokuwa wameyajengea kipindi hiko. Walifanikiwa kuimaliza makaburi yote jioni, na kijua ndo kikawa kinaelekea kuzama. Kwa sababu walikuwa wanatembea kwa miguu, kwa hiyo iliwabidi waanze safari ya kurudi mahala walipofikia kwa ajili ya mipango mingine. Walitembea kwa muda mrefu mpaka walipofanikiwa kufika kwenye ile nyumba, na jua nalo likiwa limeshazama kabisa. Sasa kasheshe iliyokuja kutokea huku nyuma kwenye makaburi, alionekana yule mwanamke ambaye alikuwa kama jini akipita kwenye makaburi na kuanza kuzungumza lugha anayoijua yeye. Na kila alipokuwa anafanya hivyo, basi ilionekana maiti ikifufuka na kutoka kwenye kaburi. Wafu wengi walifufuka na kwenda kumsujudia huyo mwanamke ambaye wao walimfanya kama malkia wao. Na ilikuwa ndo kawaida yao, kama kuna watu watakuja wageni, basi lazima wafanye hivyo ili kusudi kwenda kuwaua na kuwatoa kafara. Na zile maiti zilizokuwa zinafukuliwa zilikuwa kama majeshi ya kwenda kuwaleta wale wageni. Huku maiti zote zilizofufuka zikaanza kuongoza kwenda kule kwenye zile nyumba za ndiko huko walikokuwa wale wanafunzi. Na ilikuwa ni balaa ambalo hakuna hata mmoja ambaye angeweza kupona, maana yule mwanamke alisisitiza wote wakamatwe ama wauawe kwa ajili ya kafara ya kuifanya mji wao kuwa salama na kutokuingiliana na baadhi ya mambo ya miji mingine wanayoishi binadamu wa kawaida. Huku watu walikuwa wamefika kwenye nyumba na walikuwa wamekaa kikao cha pamoja wakijadili kile kilichokuwa kinafanyika. Wengi wao walihitaji waondoke jioni hiyo hiyo, na kukawa kuna mvutano kati ya wengi waliokuwa wanahitaji kuondoka jioni hiyo na wale wachache waliokuwa wanadai waondoke kesho yake asubuhi. Usiku mmoja utatufanya tujute miaka yetu yote ya maisha yetu, Mwajuma alizungumza huku akiwa anawatazama wenzie. Kwa hiyo unataka kusema tuondoke muda huu? Judy alihoji. Sasa unataka tubaki huku kwenu ama? Dula na yeye akadakia huku akiwa anamtazama Judy kwa hasira. Hebu ngojeni kwanza jamani, inatubidi twende taratibu. Ilimbidi sasa Mwalimu Kayombo aingilie kati. Watu wote wakakaa kimya kumsikiliza, maana walikuwa wameshabishana sana kiasi kwamba alikosa cha kuzungumza. Wewe dereva unasemaje? Ah, mimi nawasikiliza nyie tu.
Dereva Liuma alijibu akiwa amekaa kwenye kona ya meza ya kiti chake. Ila kwa upande wangu naunga mkono swala kurudi mjini leo. Mwalimu Kayombo alizungumza huku wanafunzi waliokuwa wanataka hilo jambo wakashangilia. Mimi hapana, sijafiki kuondoka leo jioni. Madam Salma na yeye akasimamia msimamo wake. Sawa kabisa madam. Judy na Shu wakajikuta kiunga mkono hoja mwalimu wao. Tunaondokaje na wakati tuna siku moja mbele? Kwanza bado hatujatembelea mazingira mengine. Inatakiwa tukitoka huku tusiwe na masuala ya kutaka tena kurudi tena. Madam Salma aliendelea kutetea hoja zake. Madam, hilo swali litatugharimu ujue. Dula alidakia. Usibishane na mimi. Sawa, hakuna shida, ila tusije kulaumiana hapo baadaye. Jamani, mimi sioni sababu ya kuendelea kubishana na wakati swali liko wazi. Beni naye akadakia. Unataka kusema nini Beni? Mwalimu Kayombo aliuliza. Wengi wape mwalimu. Watu wote walikaa kimya na kutafakari alichokisema Beni. Na baada ya muda wote wakakubaliana ya kwamba wanatakiwa kuondoka jioni hiyo na hakuna kubaki. Uwe umekubali ama hujakubali, itakubidi uondoke, na kama utataka kubaki basi hiyo itakuwa ni kwa gharama zako na sio gharama za shule. Watu wakawa wanakwenda kwenye vyumba vyao kuchukua vitu vyao ili wapakie kwenye gari na safari ya kurudi mjini ianze. Moyoni mwa dereva Liuma alifurahi kwa sababu alikuwa anajua fika ya kwamba wameokoka kwenye janga kubwa lililokuwa wanakwenda kuliingia kwa usiku ule unaofuata, maana jana yake aliona jambo la ajabu sana. Jamani wageni wetu, alisikika Asma akizungumza na Madam Salma. Tunaondoka na tunashukuru kwa ukarimu wenu. Lakini hairuhusiwi kwa muda huu mgeni kutoka ndani ya mji wa Medi Historical Site. Kwa nini amruhusu? Madam Salma aliuliza kwa mshangao huku akimtazama Asma usoni. Himaya Medi Historical Site haruhusiwi mgeni kutoka jioni. Muda wa wageni kuondoka kwenye huu mji ni asubuhi tu na mwisho saa 6 mchana. Zaidi hapo hakuna mgeni atakayeruhusiwa kuondoka. Asma aliongea kwa kujiamini na kumkazia macho Madam Salma. He, nilikuwa sijui ati. Madam Salma aliongea huku akiwa na tabasamu, maana yeye ni mmoja kati ya wale watu waliokuwa wanataka kubaki. Wanafunzi na watu wengine wakiwa wanatoka nje na mabegi yao. Mara wakakutana na Madam Salma akizungumza na Asma nje ya nyumba. Iliwabidi watu wote wakusanyike pale ili wapate kusikia kilichozungumzwa na mwenyeji wao, maana waliona kama amebadilika ghafla. Tayari nimeshamueleza madam hapa ya kwamba hairuhusiwi kwa wageni wa mji wa Medi Historical Site kutoka nje ya mji huu jioni. Na kama mnataka kuondoka kwenye mji, basi ni kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini zaidi hapo haruhusiwi mgeni yoyote kutoka kwenye mji. Asma alirudia tena maelezo yake. Kwanza watu wote waliokuwa wanataka kuondoka jioni ile walijikuta kihamaki na kutaka kujua kwa nini wasiruhusiwe kutoka. Kila mtu anabaki anamtazama Asma aliyekuwa amesimama mbele yao, huku akiwa anawatazama bila wasiwasi kwa sababu alikuwa anajiamini sana. Kwa nini sasa iwe hivyo? Dula mzee wa kuropoka akauliza. Ndio utaratibu na sheria za huu mji, Asma akajibu. Hizo sheria ziko kwa utaratibu wa nchi gani? Beni na yeye akahoji. Mnataka kujua zipo kwa utaratibu wa nchi gani? Kila mtu hapa anataka kujua hilo ndio. Dula alidakia huku akiwa anamtazama Asma kwa hasira. Yaani tuendelee kukaa hapa wakati tuna makwetu? Clara na yeye alichoka kuvumilia. Haya basi, naomba mtulie tusubiri utaratibu. Mwalimu Kayombo akawatuliza wanafunzi wake, wengi waliokuwa wameanza kupaniki. Wanafunzi ikabidi watulie huku akiwa na hasira na kumfanya Asma awaache wamesimama pale nje, akaingia ndani kwenda kufanya utaratibu wa kuondoka ama kubaki. Kwanza kwa nini watupangie muda wa kuondoka? Boni alihoji. Si ndio hapo bwana? Dula aliunga mkono hoja ya Boni. Jamani, mmesahau ya kwamba kila sehemu ina utaratibu wake? Shu aliongea.
Alafu wewe unazungumza kitu gani wewe? Chenga mtupu humo kichwani mwako. Dula alimjibu Shuu. Alafu sitaki unizoea Dula. Ndio ishakwambia sasa utanifanya nini? Mnang'ang'ania kubaki huku, mtasema labda huku makwenu bwana. Dula alichafuka kweli kweli. Wewe mjinga mmoja wewe, mdomo kama bwawa la mtela. Unataka kusema ya kwamba ni nini? Mimi sina kwetu ama? Madam Salma naye akaja juu kutokana na kauli ya Dula. Mshenzi wewe. Madam Sala akataka kumfuata Dula lakini akasita. Wote wakajikuta wakigeuka nyuma yao na kumwona Asma akiongozana na wafanyakazi wengine sambamba na mwanamke mmoja mrembo akiwa amevaa viatu virefu vilivyokuwa vinapiga kelele kwa kila hatua alizokuwa anapiga. Walikuja na kuwapita, kisha wakaenda kusimama mbele yao, huku yule mwanamke akiwa anamtazama sana Mwajuma pamoja na dereva Liuma, maana hao alishawahi kuonana nao kwa usiku wa jana yake. Jamani, majibu ya maswali yenu yatajibiwa na mkuu hapa, Asma aliongea akiwa amemgeukia yule mwanamke mrembo. Kwa majina naitwa Maimuna. Ni mkuu ama msimamizi wa hili eneo la Medi Historical Site. Nadhani kosa letu kubwa tulilofanya ni kutokuwapatia sheria za hapa. Kwa hiyo naomba mtusamehe sana. Nimekuja hapa kusikiliza shida zenu na kutatua mzozo uliojitokeza. Maimuna aliongea kwa kujiamini huku akiwa mwenye tabasamu usoni. Kwanza kila mtu alibaki kimya na kumshangaa Maimuna aliyekuwa mbele yao akizungumza. Cha ajabu hakuna hata mmoja aliyetaka kuongea. Kila mtu alibaki kimya, hana la kuzungumza, kwa jinsi huyo mwanamke wa kuitwa Maimuna alivyokuwa mrembo na mzuri wa kuvutia. Mwajuma. Maimuna alimwita Mwajuma. Mwajuma mwenyewe akashtuka baada ya kujua kwamba anaitwa jina lake na mtu ambaye hakuwahi hata kumtajia jina lake. Unasemaje kwa upande wako? Tunataka kuondoka jioni hii, Mwajuma alijibu huku akiwa anamtazama Maimuna usoni. Sawa. Mwingine anataka kuondoka? Maimuna aliuliza. Hakuna hata mmoja aliyejibu zaidi ya dereva Liuma kunyosha mkono kuashiria kwamba wanataka kuondoka jioni ya siku hiyo. Sawa, ombi lenu limekubaliwa na mnaweza kuondoka, alizungumza Maimuna huku akiwapa ishara ya kupita. Vipi kuhusu wenzetu? Wenyewe hawataki na hujawaona walivyokuwa wamekataa. Hatuwezi kuondoka bila wenzetu tuliokuja nao. Jamani, mnahitaji kuondoka eti? Maimuna aliwauliza waliokuwa wamesalia. Hatutaki, tutaondoka kesho asubuhi, wote walijibu. Mwajuma na dereva Liuma wakatazamana, na dereva Liuma akampa ishara Mwajuma ya kuondoka kwa sababu hata yeye alishahisi hali ya hatari mbele yao. Kumbe bwana, wakati Maimuna anakatisha katikati yao, alikuwa amewaloga watu wote, ila ikashindikana kwa Mwajuma na yule dereva kwa sababu wao walishamuona usiku. Kama ulishaonana naye uso kwa uso, basi hata kuloge vipi, uchawi wake hauwezi ukakupata. Ila akiamua kukutesa na kutesa vizuri tu mpaka utasema dunia haina huruma. Mwajuma na dereva Liuma walifanikiwa kuingia kwenye gari, na wakati Mwajuma anataka kuingia kwenye gari, alifanikiwa kumuona yule mlinzi akiwa anachukua koleo lake kuashiria ya kwamba kazi yake inataka kuanza, maana usiku nao ulikuwa umekwisha ingia. Waliingia kwenye gari na dereva Liuma akakamata ufunguo kisha akaingiza kwenye switch ili kusudi awashe na waondoke. Wakati huo wenzao waliochagua kubaki walikuwa wanarudishwa ndani mpaka kesho asubuhi ndipo waanze safari ya kurudi mjini. Msikilizaji, sasa itakuwaje? Dereva ndo anawasha gari anaondoka na Mwajuma, wale wengine wanarudi ndani. Sasa wataondoka na usafiri gani? Hatujui, na itakuwaje? Hatujui. Basi usikose katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii. Nilikusimulia naitwa Uncle J, na patikana Instagram Uncle J, andika kwa Kiswahili, yani Uncle J.